Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu watukufu, hakika kifo cha Huseni kuna watu wamekisababisha kwa kusudi, wala sio kwa bahati mbaya. Na hawa ni watu wale wale waliomuua baba yake Huseni ambaye ni Ali bin Abi Talib, na hawa ni wale wale waliomuua Uthman. Hizi ni fikra za kimajusi, hizi ni fikra za kiwafarisi, wale majusi walioangushwa dola zao na Khilafatu Rashida. Walivyoona sasa wameanguka, hawana la kufanya, wakaona watie fitna baina ya Waislamu sasa. Kwa hiyo watu waliosababisha kifo cha Hussein ni watu wa Kufa. Kuna mji unaitwa Kufa uko Iraq, na ni mashia wa Ali, wanajidai wao ni wafuasi wa Ali, ndio waliokuwa wakimsumbua Hussein na mabarua kila siku, mpaka inasemekana kwa siku moja zinakuja barua 600 kwa Hussein. Zinasemaje barua hizo? Anasema mshia mwenyewe katika mashia ambaye anaitwa Kadhim Hamd Al-Ahsai An-Najafi, asema waja'alat al-kutubu tatra al-Imam al-Husaini alayhi salam hatta mala'a minha khirjin wa kana akhiru kitabin qaddima alayhi min ahli al-Kufa ma'a Hani ibn Hani as-Sabi'i wa Sa'id ibn Abdullah al-Hanafi wa qara'ahu fa idha fihi maktubun bismillahir rahmanir rahim lilhusayn ibn Ali min shi'ati abihi amirul mu'minina amma ba'd fannasu yantadhirunaka wala ra'ya lahum illa ghayraka fal'ajal al'ajal. Hii barua ameinukuu ni kiongozi wa Kishia katika kitabu chake kinaitwa Ashura safha ya 85. Anasemaje? Asema barua zilikuwa zikimwendea Huseni usiku na mchana, nyingi mpaka zinajaa makapu. Mwisho, barua ya mwisho kumjia Huseni ni barua kutoka kwa Hani ibn Hani na mwenzake ambaye ni Said ibn Abdullah. Barua hii alipoishika Huseni kuisoma, akaona imeandikwa bismillahir rahmanir rahim lil Hussein, iende kwa Hussein ibn Ali. Hii barua inatoka wapi? Min shi'ati abihi, wanatoka kwa wafuasi wa baba yako Amirul Mu'minin. Amma ba'd fannasu yantadhirunaka Hussein, watu wanakusubiri ya Hussein, watu wanakusubiri. Wala ra'ya lahum, hawamtaki mtu mwingine ghairaka, isipokuwa wewe, hawamtaki Yazidi. Hii ni barua katika barua za mwisho kabisa. Kisha ukamwambia falajal alajal, fanya haraka, njoo tukupe uongozi. Husaini alikuwa na akili pia, sio kama alikuwa sio hana akili. Akamtuma ndugu yake anaitwa Muslim ibn Aqil, nenda Kufa kachunguza hawa watu ni kweli kweli wananitaka mimi, wako vizuri, wana jeshi la kutosha kweli. Muslim akapokewa na mapanga, watu na mikuki wanampokea, karibu watu 18,000. Watu 18,000 ni wengi sana. Muslim akatuma salamu kwa Huseni, ni kweli hao watu wako pamoja na sisi. Huseni akaona ni sawa, basi akawa anatoka sasa aende akapewe uongozi. Haende.